Sikiliza wewe. Oya, mimi nitakuua wewe.
Mwangu mwana, wewe.
Oya, kausha. Sikiliza nikwambie, nataka uniambie wale wawekezaji wewe umejuana nao vipi?
Acha kuniuliza maswali ya kipumbavu.
Oya, oya. Wewe si unajifanya mjanja babu? Fresh. Mimi nitarudi hapa au tutakutana popote mimi na wewe. Yaani mimi nikirudi ama zako ama zangu. Ng'ombe wa kijiji wewe.
Asiniambie kama hajaenda shule. We Ngaleni. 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 We Ngaleni we. Haya, vipi mpaka saizi? Yaani mimi naenda shamba wewe bado unalala tu ndani. Vipi kuhusu shule?
Mama, mimi jana sijafua, afu hata sijasuka.
Unasemaje wewe?
Nguo zangu chafu jana sijafua afu sijasuka.
Mshenzi mkubwa wewe. Nguo zangu chafu, sijafua na sijasuka. Hivi wewe jana kutwa umeshinda nyumbani hapa. Tusheni hujaenda. Si ungefua nguo zako mwanangu leo ende shule? Ngaleni mwanangu. Hivi mtoto una akili gani kweli wewe? Na kusomesha mwanangu wewe na akili uje unisaidie, lakini ndio kwanza naye unalala. Hivi unajisikia leo kwa kibanda kama hiki?
Basi mama nisamehe.
Nikusamee kitu gani mpumbavu wewe? Mimi nahangaika kwa ajili yako wewe uko ili usome unisaidie baadaye, lakini wewe unaona mimi mpuuzi sina akili. Unasinzia tu mundani. Unalala gani na hiki kibanda wewe? Unajisikia raha kabisa? Baada usome uwe na akili na mimi nijinemeke kwa mwanangu, nika kwenye mjumba mkubwa, lakini wewe aka ndo kwanza unalala. Mbwa wewe. Wewe Ngaleni wewe. Nitakuja kukutoboa masikio yako hago wewe, nitakuganagana wewe. Nitakukoma mwana wewe. Nitakukoma ngapata kesi nikafungwe mie. Kachukua ndogo ndo kachote maji ufue mbwa wewe. Ha! Sijafua, sijasuka. Unazuluka tu humu kutwa nzima. Nitakuja nikukatekate masikio yako nikutoboe toboe mshenzi wewe. Mbwa wewe. Nenda kutokuja kukua bure. We mtoto wewe. Ha! Hivi sisi tunapenda tukae hivi? Tuliambiwa kusoma kama hivi hivi, tunabembelezwa. Na wewe nikubembeleza mimi nitakupasua wewe. Mamangu alinichezea kimi sikuchezei, nitakuja kukuua. Mbwa polini wewe.
Mangaleni. Wewe Mangaleni. Wewe Mangaleni wewe. Mangaleni. Wewe shabiki wewe. Eh?
Kaa chizi, wewe unaona kabisa mimi nimetoka kisimani hapa maji yangu nimeweka afu unakuja una afu wewe.
Mangaleni. Mamako yuko wapi?
Toka hapa, mama hayupo. Mama yuko wapi? Unakuja wewe, ondoka.
Ah, sorry. Mamako yupo? Nataka pombe.
Nimekwambia mama hayupo.
Huyo watoto wenyewe ndio wanakuja. Wewe. Wewe. Wewe tuangalie maboya bora kweli yani.
Afu mama anakaa ananifokea, oh, uendi shule sijui ufanyaje afu.
Wewe shule nenda babako. Na mama zenu.
Sikiliza wewe. Oya, mimi nitakuua wewe.
Mwangu moja nikuche wewe.
Oya, kausha. Sikiliza nikwambie, nataka uniambie wale wawekezaji wewe umejuana nao vipi?
Acha kuuliza maswali babu.
Oya, oya.
Asante sana kwa kuona na karibu sana, kwa sababu kuona kwako sasa, juhudi na bidii zako ndizo zitakazokufanya pia uwe kama mimi. Ya, kinachotakiwa sasa usimame imara na uwe tayari. Utaishi maisha yanayoishi mimi. Kwa sababu mimi namiliki gari mbili kama ulivyoona, ile ya blue na kubeba nayo siku ile na hii hapa nyeupe. Kwa hata wewe pia vile vile ukiamua basi uweza kumiliki gari kama hizi utakuwa nao. Nyumba kama unavyoona. Kwa sasa ule utayari wako wewe utakuwa kama mimi. Sawa. Kuwa tayari na mambo kama haya. Ila sasa kuna swala moja ambalo linanisumbua kwa sababu kule tunapokuja kule kwa nia ya kwenda kuvuna sasa gesi, tukishafika pale tukianza ule mpango, ile gesi tunakuwa hatuioni, ila tukitoka pale tukirudi ile gesi inakuwa ipo. Sijajua tatizo ni nini, lakini anyway nitajua nifanye nini hilo swala, niachie mimi mwenyewe nitapambana nalo. Sawa. Kinachotakiwa wewe kuwa utayari wa hili swala. Sawa.
Mimi bosi, kama nilivyokuambia, mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Basi sawa.
Okay, bosi, ngoja nikuage bwana.
Karibu sana. Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana tena sana.
Shukrani sana. Haya, tutaonana basi.
Basi okay, mimi sikutoi, acha niendelee nikafanya mambo mengine kule ndani.
Wala naelewa.
Karibu tena siku nyingine.
Naelewa mtu mkubwa una mambo mengi wewe. Yake.
Haya, okay.
Okay. Haya, poa bosi.
Oya, oya. Sikiliza. Sikiliza mwanangu. Oya, kausha, kausha. Oya, oya. Mimi nitakuumiza. Yaani wewe sikiliza. Mara ya kwanza mimi nilifanya hadithi. Sawa. Ukanikimbia ukajiona mjanja. Sasa hivi mimi Mr. Niti. Nataka uniambie. Sikia. Oya, oya. Lazima uniambie wala puzi ni kina nani?
Mwangu mimi sina cha kukwambia unajua. Alafu mimi sijui chochote yani. Wewe unapenda kunifuatilia mshikaji wewe.
Oya, sikiliza. Mimi nimekuta mazao yangu yote shambani yameharibika na wewe mjinga unahusika.
Unajua unaniumiza unajua.
Oya. Mimi nitaendelea kukuumiza. Sawa? Mimi nitakuumiza kiungo kimoja kimoja mpaka nihakikishe na kumaliza. Niambie wala puzi ni kina nani?
Mwangu unaniumiza unajua.
Sikia wewe. Unasikia? Wewe mimi nakuua. Yaani leo mimi sikuachi.
Mama! Mama! Mama!
Mama.
Mama usiniguse. Naumia mama.
Basi kunywa maji kidogo mwanangu.
Mama maji.
Basi ngoja nikuweke dawa mwanangu kidogo.
Mama maji.
Jamani, nimefanya nini mwenzenu jamani mwanangu?
Naumia mama.
Mwanangu umekula nini mwanangu? Mwanangu.
Maji.
Mwanangu. Sasa nitakusaidiaje mwanangu mimi? Basi mwanangu, nusa kidogo hivi. Mwanangu, jamani. Mwanangu umefanya nini mwanangu? Mama. Mama. Ngaleni. Mama. Ngaleni. Mama. Ngaleni. Ngaleni. Mungu wangu. Mwanangu jamani. Mama. Ngaleni mama. Mama. Ongea kwa mwenyekiti mwanangu mwenzenu.
Kazidiwa hapa. Eh? Wewe mwanangu kazidiwa kwa ajili yako wewe. Umefurahi sasa. Eh? Ulichokitaka umekipata sasa, si ndio? Umekipata na ulo wako. Eh? Mwenyekiti, umepata nini sasa? Sisi wananchi wako mwenyekiti, unadiriki kutuuza kitu yaani mpaka sisi wenyewe unapotuona hapa. Mwenyekiti, kama mwanangu jamani. Mwanangu jamani,
Kuna nini jamani?
Umesikia?
Kuna nini hapa?
Mwanangu anaumwa, mwanangu anaumwa. Kanywa sumu mwanangu kwenye maji. Toka
Mwenyekiti wewe mbaya, mwenyekiti wewe toka nje mwenyekiti.
Mwanangu Mwanangu jamani.
Unafanya nini mwenyekiti? Toka nje.
Huyu mwenyekiti huyu.
Matatizo haya.
Mwenyekiti yuko ndani anataka
Mwenyekiti toka nje.
Wawekezaji. Wawekezaji wametia sumu kwenye maji.
Toka nje. Toka nje. Tuna hasira na wewe, tutakuua.
Toka nje, toka.
Tutakuua.
Tulieni.
Huyu anazingua.
Tulieni wanakijiji, tulieni.
Wewe,
Wanakijiji tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane wanakijiji. Nisikilizeni. Bwana mwenyekiti ahusiki kwa chochote kwenye hii issue. Nisikilizeni, nisikilizeni. Anayefanya yote msaliti wa kijiji chetu ni huyu mpuuzi. Huyu hapa.
Apigwe.
Tunamuua.
Apigwe
huyu. Anatakiwa tueleze kila kitu.
Haya.
Yaani hapa asimame atueleze kila kitu.
Nakwambia sema
Tueleze mama, ongea.
Huyu mwenyewe
Jamani, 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 subirini kwanza. Ngoja atueleze ukweli kwanza aliokuwa nao.
Simama, unapoteza muda.
Simama. Haya. Tueleze ukweli.
Ongea.
Kuna nini kimetokea?
Mwambie wanakijiji kila kitu.
Katutia aibu watu wanakufa.
Bwana tumsikilizeni. Ongea.
Wale wawekezaji wale.
Wawekezaji wamefanyaje? Ndio tuambie.
Walipa sumu neke.
Uzi sana huyu.
Wewe huyu mshazo.
Jua jamani.
Mwenyekiti.
Tunamnyonga. Tunamfanyaje sasa jamani?
Tunamng'oa.
Tunamfanyaje? Tumnyonge tusimnyonge?
Wanakijiji tusikilizane. Tusikilizane. Sisi tulikuwa tunafikiri kwamba mwenyekiti anahusika kwenye haya mambo. Sisi tulikuwa tunamuonea mwenyekiti ahusiki kwa chochote.
Kweli.
Sasa kinachotakiwa mwenyekiti.
Mwenyekiti sogea.
Mwenyekiti huyu
Mwenyekiti muda wote anajifungia ndani, kumbe unaogopa mwenyekiti.
Hao mwenyekiti tunachotakiwa sisi tuwafuate wao waliomtuma huyu boya huyu.
Sisi tulikuwa tunamlalamikia mwenyekiti wetu bure tu.
Huyu niacheni mimi.
Puuzi wenyewe ndio kama huyu yule ndio
Wewe
Jamani, jamani, jamani,